Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki ameondoa ombi alilokuwa amewasilisha katika Mahakama Kuu kusitisha utekelezwaji wa hukumu wa majaji watano waliositisha mchakato wa kubadilisha katiba BBI. Kariuki sasa atakata rufaa rasmi katika mahakama ya rufaa dhidi ya hukumu ya majaji hao kuhusu BBI. Murimi Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Kufuatia hukumu ya jopo la majaji watano kupiga breki mchakato wa kuibadilisha katiba kupitia BBI Alhamisi wiki iliyopita, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki aliwasilisha ombi kwa Mahakama Kuu siku ya Ijumaa kusitisha utekelezwaji wa hukumu hiyo ili kumpa nafasi kukata rufaa katika mahakama ya rufaa. Majaji hao walikuwa wametenga siku ya Jumatano wiki ijayo kutoa maamuzi kuhusu ombi la Kihara. Lakini sasa Kihara ameiandikia Mahakama Kuu kuondoa rasmi ombi lake. Badala yake, Kihara anasema mpango wake ni kukata rufaa rasmi katika mahakama ya rufaa, ambako ndiko atakakotoa ombi la kusitishwa kwa utekelezwaji wa hukumu ya Alhamisi wiki iliyopita.
Karibu sana.
Haya yote yakijiri wakati wataalamu wa sheria wakionya kuwa huenda Kihara akakuwa na kibarua kizito katika mahakama ya rufaa.
In amongst five judges, the fact that there was not a single of them who gave a dissenting opinion speak very badly about the way the executive is viewed also by the judiciary.
Nobody can stop reggae.
Wakati huo huo, wapo wandani wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanaopendekeza kufufuliwa kwa mchakato wa BBI kupitia bunge, pendekezo ambalo wachanganuzi wa siasa wanahoji kuwa huenda likakumbana na mawimbi mazito ya misururu ya kesi zaidi kotini na kizungumkuti cha muda kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
What the president could do and his team and the people who require to have the constitution amended, they feel it's necessary. What they could do is to leave out any of the amendments which could affect the statutory timelines that are provided in law.
Kisheria, awasilishapo rufaa yake katika mahakama ya rufaa, faili yake itawasilishwa kwa rais wa mahakama hiyo ili kubuni jopo la majaji. Majaji hao kisheria lazima wajulishe wote wanaohusika kwenye kesi kabla ya kutangaza siku ya kusikizwa kwa kesi. Murimi Mwangi, KTN News.